Ni miongoni mwa taarifa mbalimbali kutoka hapa New Estate Media. Star wa TikTok kutoka nchini Indonesia, Lina Mukherjee amehukumiwa kifungo cha miaka 2 jela kutokana na video aliyoiposti iliyomwonyesha akisema neno linalotumiwa na Waislamu la Bismillahi kabla ya kula nyama ya nguruwe, jambo ambalo limelaaniwa vikali nchini humo. Neno hilo linatumiwa na waumini wa dini ya Kiislamu wanapoanza dua, kula au shughuli mbalimbali, wakimaanisha wanaanza na jina la Mungu Allah, ambapo katika video hiyo Lina anaonekana akisema neno bismillahi kabla ya kula chakula, kisha anaanza kula nyama ya nguruwe, ambapo kwa mafundisho ya dini hiyo ni kitu kilichopigwa marufuku, yaani haramu. Lina aliripotiwa na jirani yake na video hiyo imekusanya mamilioni ya watu waliotazama mtandaoni. Amepatikana na hatia ya kueneza habari zinazolenga kuchochea chuki dhidi ya watu wa dini na makundi maalum katika mahakama moja iliyopo mjini Palembang nchini Indonesia. Mukherjee ambaye amesema yeye ni muumini wa dini ya Kiislamu pia amepigwa faini ya rupia milioni 250 ambayo ni sawa na shilingi milioni 40. Indonesia ndiyo taifa kubwa zaidi lenye Waislamu wengi duniani na lina sheria kali dhidi ya makosa ya kukiuka mafundisho ya dini hiyo. Kwa haya na mengine mengi, tembelea kurasa zetu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe miongoni mwa watu wanaopata taarifa zetu.